بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
Hafla hiyo ya futari iliyoandaliwa na Rais Dr. Shein kwa ajili ya wananchi wa mkoa huo wa Kusini Unguja imefanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, dini, vyama vya siasa pamoja na wananchi wa mkoa huo. Akitoa neno la shukurani kwa niaba ya Rais Dr. Shein, mkuu wa mkoa huo Hassan Khatib Hassan amesisitiza kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha ibada na upendo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanaofunga wanapata futari.
Mheshimiwa Rais leo ametualika wananchi wa mkoa wa Kusini tuje tufutari naye. Anakushukuruni sana na anapongezeni sana na mahudhurio ameyapenda. Anashukuru kwa kutengeneza amani. Bado mkoa wa Kusini kuna amani ya kutosha, una usalama wa kutosha, mambo ambayo ndani ya baada yanataka yawe yanazungumzwa. Haya ndio yatausaidia ndani ya mkoa wetu kuweza kuyasukuma maendeleo kwa kasi kubwa zaidi.
Akitoa neno la shukurani kwa niaba ya wananchi, mkuu wa mkoa huyo amempongeza Rais Dr. Shein na serikali anayoiongoza kwa azma yake ya ujenzi wa barabara katika mkoa huo.
Karibuni tutafanya ziara tukenda Uzi, kutokana na amani na utulivu wake, kisha tuahidi daraja itakaounganisha kisiwa kikubwa cha Unguja, lakini vile na kisiwa kidogo cha Uzi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kutokana na upendo wake kwa wananchi wa mkoa wa Kusini, sasa hivi kuna barabara tulikuwa tukizungumza pale, barabara tatu zitaendelea kujengwa. Barabara ya kwanza Charawe kutoka Jozani, hivi karibuni tutaweka lami. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yetu kwetu na sisi mapenzi yetu tulipomuonesha katika kuja kwa shughuli hii. Barabara ya katikati hapa vile vile iko katika utaratibu wa kujengwa na barabara ya Kizimbani.
Wakati huo huo, mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein kwa upande wake ameungana na viongozi wanawake wa kitaifa pamoja na wananchi wa mkoa huo wa Kusini Unguja katika futari hiyo maalum aliyoiandaa Rais Dr. Shein.
Shie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Aamini kwamba wananchi wa mkoa wa Kusini wanamuunga mkono katika jitihada zake za kuinua na kuimarisha maendeleo ya wananchi wa Zanzibar, hususan kwa mkoa wetu, kwa sababu leo tuko huku. Tunajua jitihada zake, nasi mara zote tumekuwa tukiziunga mkono na tunamwahidi kwamba tutaendelea kufanya hivyo siku zote.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.